Kwa nini sasa Kiraitu Murungi na wengine waseme mama atoke? Mwaka mmoja ametoa impeachment mbili, mara mbili, mara pili.
Kutuonyesha waheshimiwa wenzake na aweze
Na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu.
Nikiangalia hawa watu pia niko na imani they are equal to the task. They can do the job. Mimi naona hiyo kazi wanaweza. Na wagona mimi nawajua. Mkae chini mtatue shida zenu. Mimi najua pengine nafikiriaga kwa Wameru vita ni hobby. So vita ya hobby itaendelea, lakini pia kazi iendelee pamoja na hobby. Sababu kumwambia Mmeru aache vita sasa hiyo ni kuingilia utamaduni yenu. So mimi sitaki kuingilia mambo ya utamaduni. Yangu ni kuwaomba tu kitu kimoja. Hobby na utamaduni ya vita iendelee. Lakini kazi pia. Nimalize kuambia mama yetu, Mama Kawira, ka advice tu kidogo. Najua tulikuwa nawe bunge. Najua pia wewe upunguze vita. Punguza. Mimi unajua kama mimi nilipunguza, hata wewe unaweza punguza vita.
Na mimi kama mama, maana natafuta freedom ya watu wangu, imenigharimu. Na nimeambia Mungu anipatie niwe na shock absorber za kutosha, ili niweze kusaidia watu wa Meru, watu zaidi ya 230,000 ambao walitokezea asubuhi wakapiga kura, wakasema mama anatosha. Na mimi nikaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, nikasema nitafanya kazi. Tunaona kazi ama hatuoni kazi?